Nimetuliza akili kufuatilia speech ya Murtaza Mangungu. Lengo kuu ni kukompea au kulinganisha kati ya speech ya Murtaza Mangungu na ya waasi M23 waasi. Nilichogundua kwamba hawa waasi, mbona speech inatofautiana na Murtaza Mangungu? Kwa sababu waasi wametuaminisha kwamba wanaokwamisha kutoa kadi za wanachama ni Mohamed Dewji, ambao leo wanamwandama Mohamed tajiri. Lakini ukimsikiliza Mangungu hajagusia alichosema yeye kwamba kadi za wanachama zimefeli kutokana na system, wala sio Mohamed. Sasa nawaza hawa nguvu wameitoa wapi? Hawa watu haya maneno wameyatoa wapi? Kitu cha kujiuliza, nguvu ya kuita waandishi wameitoa wapi? Najiuliza maswali hapo. Lile bango nani kawaruhusu likae nyuma? Lina logo ya klabu, lina logo ya wadhamini wa klabu, mpaka mtu ambao wanaomsema Mohamed logo zake zipo za Mokola zipo. Maswali yanajiuliza kichwani. Ndugu zangu wana Simba, mpaka tulipofikia sasa hivi Simba ina mgawanyiko na ina mpasuko mkubwa, ni sehemu ya kuchukua hatua. Tena mimi naiomba serikali au BMT iingilie katikati, mchakato wa kuboresha katiba ya Simba uanze sasa, ili kuitengeneza Simba mwenye kauli awe ni mmoja, rais asimame ndani ya Simba. Mara mia tuwaige Yanga, nakwambieni, ili kwa kuinusuru Simba. Tulipofika wana Simba, lazima tukubali BMT iingilie kati, waiamuru Simba mchakato wa katiba ukamilike, asimame kiongozi mmoja, rais wa Simba. Yeye ndo atakuwa mwenyekiti wa bodi, yeye ndo atakuwa mwenyekiti upande wa wanachama, yeye ndo atakuwa na kauli. Simba kinachotuumiza huu mgawanyiko wa madaraka, upande wa wanachama, upande wa bodi. Huu ndo kitu pekee Simba kinachotuumiza. Nadhani picha tunaiona hapa, kuna mashabiki upande wapo wa Mo, kuna mashabiki wapo upande wa Mangungu. Unaona kabisa picha structure unaiona, picha unaiona. Ili Simba inusurike, lazima BMT ije tusaidie, waielekeze Simba ije ibadilishe mchakato wa katiba haraka, kutengeneza katiba mpya na kusimama rais wa Simba. Huyo ndo awe na nguvu, yeye ndo awe mwenyekiti upande wa bodi, yeye ndo awe mwenyekiti upande wa uwekezaji. La sivyo Simba inaangamia. Simba inaangamia. Hapa kuna maslahi, hapa watu wanatetea maslahi. Wale nguvu wametoa wapi kuita waandishi? Nguvu wametoa wapi kukaa na mbango nyuma ule? Nguvu wametoa wapi? Nguvu wameitoa wapi? Ni vitu vya kujiuliza. Ni muda wa kusubutu. Wana Simba, tupaze sauti kudai katiba mpya, kubadilisha mchakato, ikiwezekana uchaguzi ufanyike ndani ya Simba. Uchaguzi ufanyike ndani ya Simba haraka iwezekanavyo. Hadi tuliofikia swala ya kuchekeana, ni muda wa kuipambania nembo ya Simba. Huu ndio muda wa kuipambania logo ya Simba, muda wa kuipambania jezi ya Simba, sio muda wa kumpambania mtu.